Yamekuwepo pia matukio ya wizi katika mahoteli mbalimbali. Wateja mbalimbali wanapoenda kupanga kwenye mahoteli, imebainika kumekuwepo na wezi nao ambao wanapanga kwa ajili ya kumlenga mtu kwenye chumba cha karibu na mtu wanayotaka kumuibia. Tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao wanajihusisha na aina hii ya wizi. Patrick Feruz Butubutu, huyu ni mlalamikaji ambaye ni Mkongo, mkazi wa Lubumbashi. Yeye alikuja kwa shughuli za kibiashara hapa jijini Dar es Salaam. Lakini wakati akiwa anaendelea na shughuli zake za kibiashara, alinunua baadhi ya vitu zikiwemo laptop 4 pamoja na vitu mbalimbali. Lakini wakati vitu hivyo ameviweka kwenye chumba chake, walijitokeza watu wengine ambao ni Wakongo, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Ngoi Molito Chauzama mwenye miaka 34, akiwa na wenzake watatu ambao ni wakazi wa Kinshasa. Walimwekea kwenye kinywaji vitu vinavyodhaniwa kuwa ni madawa ya kulevya. Na huyo mtu alipojisikia hali yake ni mbaya, alikwenda chumbani kupumzika. Lakini baadaye asubuhi alivyopata nafuu na kuamka, alikuta akiwa ameibiwa pesa zake dola za Kimarekani 3,000, lakini pia laptop pamoja na vifaa vingine zikiwemo hereni ambazo ni mali zake. Upelelezi ulifanyika na ufuatiliaji wa kina ulifanyika, na ndipo wakakamatwa hawa watuhumiwa ambao pia ni Wakongo. Na baada ya kuwapekua na kuwahoji kwa kina, walikiri kushiriki tukio hilo na vitu vilivyoibwa vikapatikana, zikiwemo dola za Kimarekani 1,800, hereni pamoja na hizo laptop 4 ambazo ni mpya ambazo walimuibia mlalamikaji. Watuhumiwa hawa nao kama walivyo wengine watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.